Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa ambao amewekeza kwenye chuo cha NIT. Ni chuo ambacho kimekuwa na mabadiliko makubwa na kina sura ambayo inavutia hata mataifa ya nje kuleta wanafunzi wanaokuja kujifunza kwenye chuo hiki. Kwa hiyo tunaipongeza serikali, tunampongeza mkuu wa chuo kwa jitihada ambazo amezifanya za kufanya mabadiliko kwenye chuo hiki. Kuna taaluma mbalimbali zinazotolewa, tena zingine ambazo ni zile ambazo ni adimu, lakini hapa wanazitoa.
Kwa kawaida katika mfumo wa serikali, serikali inapopeleka bajeti bungeni, bunge linapitisha ile bajeti. Na bajeti ikishapitishwa, serikali na taasisi mnaanza kutekeleza. Kwa NIT ni miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo tuna miradi ya maendeleo ambayo tulikuwa tunaitekeleza. Kwa hiyo walikuja kuangalia kwamba tuliwapitishia bajeti, mfanye 1, 2, 3. Mmevifanya? Na kama mmevifanya, viko kwa kiwango gani? Kwa hiyo walikuja kutembelea hapa. Tuna miradi ya ujenzi wa majengo matano kwa ajili ya kituo cha umahiri cha teknolojia ya usafiri wa anga na operesheni za usafirishaji. Wamefika, wameona, wakandarasi wako site, lakini tulikuwa na ununuzi wa vifaa vingi sana. Kuna ununuzi wa ndege mbili ambazo zimeshafika hapa nchini, sasa zinaunganishwa kule Dodoma kwenye karakana ya ndege moja inaitwa CAS pale Dodoma Airport. Lakini kuna vifaa vingine vingi sana vya kwa ajili ya mafunzo ya uhandisi pamoja na wale wahudumu ndani ya ndege. Kwa hiyo wamekuja kuviona hivyo vifaa, lakini pia tulikuwa katika mipango yetu tulikuwa tunapaswa kuajiri na kusomesha au kuendeleza wafanyakazi. Kwa hiyo wameona pia kwamba wafanyakazi tunaowasomesha ni wangapi na wanasoma wapi na wanasoma nini, na baadhi ambao wamesharudi wamewaona. Kwa hiyo hiyo ndio kwa madhumuni makubwa ya kamati kutembelea chuo. Tu siri moja kubwa kwa ajili ya unaopewa taasisi kuiongoza, iko misingi, na msingi mkubwa wa kwanza, kiongozi bora yeyote lazima uwe msikivu. Lazima uwe msikivu. Ukishakuwa msikivu, maana yake ni kwamba utaweza kupokea mawazo mengi, na baada ya hapo ni lazima mfanye kazi kwa timu. Lazima ujenge timu ya ushindi, na sasa mkishajenga timu ya ushindi, kinachobaki hapo sasa ni mipango, muipange na muitekeleze. Sasa kitu kimoja ambacho watu karibu watendaji wakuu wote wa taasisi kweli wote tunapanga. Sasa mkishapanga, kupanga ni kazi rahisi sana, lakini mnapoanza kutekeleza mara nyingi kunajitokeza changamoto ambazo hamkuzitarajia. Sasa kiongozi bora ni yule ambaye atakuwa sasa na ubunifu katika kushughulika na zile changamoto zinazojitokeza ili muweze kupata matokeo makubwa. Pale ndipo viongozi tunatofautiana, kwa sababu creativity na innovation ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, mimi na wasaidizi wangu ninawashukuru sana, nashukuru wizara, nashukuru kamati ya Bunge imekuwa ikitupa miongozo tunaitekeleza, na ndio maana hata wao umeona wote wana furaha kwa sababu walitoa miongozo tumeitekeleza, na saa nyingine labda kupita walivyotarajia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.